Unajua hata juzi wameenda kudanganya Tuju, wameenda kuhangaisha Tuju, wanaenda kumwambia Tuju, enda jifiche kwa bedroom yako, alafu enda sema ati umekuwa abducted. Just imagine. Tuju needs honest friends. Tuju needs honest advice. Asaidiwe. He doesn't need scavengers who are trying to scavenge about the misfortune of a citizen. Wale watu wanatafuta maarufu kwa shida ya Mkenya mwenzao. We want Tuju apatiwe advice so that he can be helped, mali yake iokolewe na yeye asonge mbele. Lakini hahitaji wale matapeli wakora wanaenda kumsumbua mtu, mpaka hata wameenda kuleta jina ya Uhuru Kenyatta wameingiza kwa hiyo matope yao. Hawa watu ni bure ama si bure? Ni bure ama si bure? Waende ama si wasiende? Waende wakiendaga, si ndio? Si mumesikia wanaongea mambo ya Ruto? Oh, Ruto this, Ruto that. Sijui amenunua hii, sijui shamba, sijui nini. Mimi nimewaambia I am a farmer and I am a proud farmer. Kwangu pale mimi nafuga kuku, nauza mayai kila asubuhi. Mimi nafuga ng'ombe, nauza maziwa kila asubuhi. Kila mwaka mimi nauza mahindi. Wao, mmoja wao aliwachiwa shamba na ndugu yake. Ng'ombe ilikuwa kwa hiyo shamba ilikufa kwa kupe. Alishindwa. Huko shamba yake saa hii anakodesha. Mwingine hapo hana hata kahawa moja, hana chai moja, hana kuku, hajafuga chochote. Mwingine aliiba shamba ya NYS. Hiyo shamba ya NYS aliiba, hafanyi chochote. Sasa niwaulize, these people, hawa ni watu wanaweza kuongoza Kenya? Mtu ng'ombe yako imekufa kwa kupe, wewe unakodesha shamba yako. Huyo mwingine umeiba shamba ya NYS, you are doing nothing in that farm. You are growing nothing. Mimi nataka niwaambie, like all farmers, like all hardworking farmers, me too, I contribute to food security in our nation. Nyinyi mnafanya kazi gani? Mimi nawauliza ndugu zangu, nawauliza watu hapa Sori, mtu ambaye hawezi kusimamia nyumba yake, hawezi kusimamia boma yake, shamba yake hawezi kusimamia, anaweza kusimamia Kenya? Anaweza kusimamia chochote Kenya? Watu ni bure kabisa, ni bure kabisa, ni bure zaidi. Sori hoye! Sori hoye! And that is why I am saying those characters, they are good for nothing opposition. They are alternative nothing. Their past is a scandal. Their present is a fraud. Their future is empty, sterile, and hollow. They cannot do anything for the Republic of Kenya. And we are going to expose them. Nyinyi mnanielewa? Pale nyuma tumekuwa na siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi, si ndio? Na ndio imesababisha sehemu kama hii ya Migori ikawachwa nyuma, ikasahaulika na ikabaguliwa. Mimi nawaambia ndugu zangu watu wa Migori, tumekubaliana ya kwamba kwa serikali ya broad based hiyo ya kuunganisha Wakenya wote, tutamaliza chuki, tutamaliza ukabila, tutaondoa ubaguzi. Sehemu zote za Kenya zitashughulikiwa na maendeleo sawa sawa na kila sehemu ya Kenya. Na ndio mimi nawaeleza watu wa Migori, kwa mapenzi ya Mungu, mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu, hii Migori, hii Nyanza haitabaguliwa tena. Juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Nyanza na Migori haitabaguliwa tena. Tunatembea pamoja kama ndugu moja wa taifa moja. Asanteni sana. Mimi nasema watu wa Migori hoye! Migori hoye! Migori hoye! Wale watu wa ukabila, yule mtu kumbafu yule, ule mtu Kachieta, sijui anaitwa nini, huyo mtu wa pepo chafu ya ukabila na chuki na kugawanya watu, ati yeye anajaribu kutoa mawaidha kwa watu wa Nyanza. Wewe mtu ambaye huna mbele wala nyuma, unatoa mawaidha kwa nani? Kwanza wewe ni mtu ovyo.
Mtu mwizi. Mimi nawauliza, huyo mtu alikuwa amepelekwa kotini na Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kuiba mali ya wananchi. Nikampatia nafasi, akaenda kwa wakulima wa kahawa, akaenda huko akawaibia ati walipe shilingi 3 kila kilo kwa kampuni yake. Akaenda huko ati anapigana na mambo ya pombe. Akafika huko akakuwa extortionist, anaambia wafanyabiashara wampatie pesa. Ametoka huko ameenda mpaka akaibia ndugu yake, watoto wake, watoto wa ndugu yake mayatima, wajane wa ndugu yake, wanawaibia mali yao na anawatisha. Mimi nauliza, mtu kama huyo anaweza kutoa mawaidha kwa mtu yeyote? Anaweza kutoa mawaidha kwa mtu yeyote? My friend, you have no moral authority to advise anybody on anything in whatever matter. Wewe ni mtu bure, upotee ukienda ukiendanga, ama namna gani? Tunaelewana? Ndio mimi nawaambia, we do not have an opposition in Kenya. Wale watu ni bure sana. Their past is a scandal. Their present is a fraud. Their future is empty, is hollow and is sterile. Hawana mbele wala nyuma. This is an opposition that is an opposition about nothing, an alternative to nothing. Nyinyi mnanielewa watu wa Sori? Nimekuja kuanzisha hapa affordable housing. Tumewapatia bilioni 2 kutengeneza nyumba 800 hapa Sori. Hapa Sori. Nyinyi mnanielewa? Hapa Sori tunajenga nyumba ya ghorofa 15 Sori. Mnanielewa? Wacha nirudie. Mnanisikia? Tunajenga nyumba ghorofa 15 hapa Sori. Sio Nairobi, sio Kisumu, sio Migori, Sori. Wawinjore, wawinjore, nasikieni. Na hiyo haitoshi. Mimi nimeambia Ochilo Ayacko pale tumekuwa na shamba 20 acres. Mimi nataka aongeze ikuwe 50 acres ndio tujenge smart city hapa Sori. Yes. Nasikizeni. Pia tulikubaliana jana. Si mnajua tulijenga fish landing site hapa, lakini kidogo imeenda chini. Sasa nimeambia Waziri Joho akuje aweke pesa tutengeneze mpya hiyo fish landing site ya Sori. Alafu akishamaliza, na nimemwambia hiyo fish landing site nataka ikamilike, hiyo marekebisho ikamilike in the next one month, ndio nilete investor wa kusaidiana na watu wa Sori kwa mambo ya fishing. Mimi naona hii town ya Sori inaendelea kukua, si namna hiyo? Na nimeambiwa na huyu Tom Odege ya kwamba hapa hakuna soko, si ndio? Si ndio? Sikizeni sasa, tumekubaliana na hawa viongozi wenu ya kwamba mimi nitatoa pesa shilingi milioni 200 kujenga soko ya Sori. Sori. Munanielewa? Munanielewa? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hii rasilimali iko hapa ya Lake Victoria. We must use every intervention. We must put enough resources to be able to unlock the full potential of Lake Victoria, to make it a source of food security, to make it a source Of economic activity in this region to increase the earnings and to increase the value of fish that is coming out of this place through value addition, so that we can also stop post-harvest losses and make sure wale wavuvi wote wanaenda hapa wanapata pesa, na vile vile tunawashughulikia hata ikitokea ajali kule baharini. Sasa tumesema tunajenga hapa Migori, tunajenga rescue center ya kusaidia wavuvi wetu wakienda kule baharini na itokee ajali, tuwe na fish port ambaye ni ya rescue ya kwenda kuokoa wavuvi wetu, watu wasikufe kule majini, tuwaokoe, tuwalete hapa, ndio tuwache watu wetu kukufa kule baharini.